Halo. Oh, sawa basi, ngoja kidogo. Ni chakula yangu unanipigia simu. Acha nimwagie kwanza vizuri. Sawa.
JR on the key.
Yesu nipe funguo, Baba nipe funguo, Yesu nipe funguo.
Njaa, njaa, njaa. Sasa nani leo naenda kuiba? Majirani wanakula, mimi nakonda tu kwa raha zangu. Inakuwa maisha majafu. Yaani ndio dawa.
Habari ya we bana.
Hey, mambo.
Poa sana yaya.
Aki kweli sini.
Poa.
Karibu.
Santi.
Habari ya huko?
Huku si tu huko.
Hey, mzuri sana.
Habari ya Nairobi?
Karibu mtoto wetu, karibu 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 wana kiti.
Asante, asante. Asante sana yaya.
Sasa niambieko ya huku sasa.
Huku si tuko. Tunashukuru Mungu amekuwa mwema. Ametupigania licha ya corona nayo hii imekuwa kali bana.
Lakini huku kwenu si ni reserve, corona iko kweli?
Haiko, lakini sasa masharti ya huku nayo imekuwa kali, pesa nayo imekuwa ngumu hata ionekani.
Woi mtoto wetu, hata si tulifungwa, tulifungiwa huko, tumekuwa tu ndani. Maisha imekuwa ngumu, yaani hata unafikiria utafanya nini. Nimeamua tu kukuja, nikasema acha nikuje huku, nikuje niwasalimie.
Hako umefanya mzuri dada yangu. Hata mimi nimeshukuru. Sababu huko tulikuwa tunasikia Nairobi ndio ilikuwa kubaya.
Aki. Woi.
Lakini kama umefika, Mungu ni mzuri kweli.
Mungu ni mwema. Habari ya watoto?
Watoto ni wazima. Wazima kabisa, hata nimetoka. Yaani nimekuwa tu kwa meza nasikia simu inalia, nikakimbia kumbe ni wewe. Wamesema nikusalamie.
Aki sasa nimepokea salamu, ukienda uwasalimie, waambie Senga amewasalimia,
Njaa, alafu majirani wanakula.
amewamiss. Niko tu haraka, nataka nirudi tena, nimesema tu ukuje unisalimie.
Ni sawa.
Alafu usisikie ati nimefika na nimerudi kama hatujasalimiana.
Ni sawa, hata wacha mimi nikimbie, nilikuwa nimeacha tu chakula kwa meza. Unajua huku wetu,
Sasa nimeshiba. Watakuja kuangalia msosi, nimeshakula kwa raha zangu.
huku kwetu wezi wako. Nimeacha chakula kwa meza hata na sijafunga mlango. Acha nikimbie yaya, tutaonana.
Sawa. Sawa, karibu sana.
We.
Si utarudi?
Ndarudi.
Sijui kama utanipata lakini karibu sana. Kama utanipata ni sawa.
Ni sawa yaya, wacha nikimbie tu mbio.
Aya, kimbia.
Sawa?
Sawa.
Sasa, hii mlango mimi niliacha wapi? Sasa nilikuwa nimeacha chakula kwa meza hapa. Sijui kama chakula yenyewe itakuwa iko ama imeibiwa, imekuliwa, sijajua hata. Iko ama imekuliwa hii chakula. Sasa hii chakula nilikuwa kuna mayo we. Hakuna, wamekula, wana meza vile inafanana. Hakuna chakula. Sasa nitafanyaje? Hii nyumba yangu hakuna, nimepata hakuna kweli jamani. Sasa hii na hii mlango itakuwaje sasa mimi na chakula hakuna? Nitafanyaje watoto? Mimi nataka kusema tu kama ni mwizi ameingia kwa hii nyumba ameikula hii chakula. Leo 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 tumbo yake itakuki itaongelea ndani. Na ni leo si siku nyingine. Hii tumbo itafura hivi na kuki iongelee ndani. Itaongelea ndani kabisa leo leo. Leo si siku nyingine, wacha tu. Mimi naona Feru huyu mwenyewe siku hizi amebadilika, ni kunona ama nini iko kwa shida iko yani kwa tumbo yake hii.
Hiyo tumbo ni kama aliiba kuku ya mtu akarogwa.
Ah!
Eh, sio sawa hiyo tumbo.
Hiyo si
Si bure, ni kama alikula kuku ya watu.
Hey. Jamaa, na huyu jamaa mzuri tu hivi, kwa nini alienda kwa vitu ya wenyewe hivi mbaya?
Aki tumbo imejaa. Ai, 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 ai.
Wa sasa
Kula wali mimi.
atafanyaje Feru mwenyewe huyu kweli?
Sasa hivi
Heshima yake hii yote si anajiharibia kweli.
sasa si atakufa.
Huyu ni kama atakufa ama watamsaidiaje?
Hiyo naona mbaya.
You no problem. Odi.
Karibu, karibu.
Odi. Njoo basi shemeji. Ah, shemeji vipi?
Wewe vipi? Poa sana.
Nikaribishe wa nyumba.
Nikusaidie vipi?
Shemeji, umetoka Nairobi kutupeka vitu za Nairobi tule.
Vitu viko lakini mbona nakuona tumbo kubwa vipi?
Hii ni ulemavu, si kupenda kwangu.
Nakuona siku hizi Vero una afya bana.
Mimi mwenyewe bana si afya, hii ni ulemavu.
We ndugu, mbona wewe Vero.
Eh?
Shida wapi?
Majirani tu, majirani wabaya wanitakii, wana roho mbaya.
Na mbona naona sauti ya kuku, nasikia nikaa sauti kuku inapiga kelele kwa tumbo.
Sasa mimi nakwambia ulemavu. Ulemavu.
Shida wapi wewe?
Watu wanitakii duniani.
Sikia tu sauti za kuku kwa tumbo. We vipi?
Ana umeniika chokoo kwa tumbo langu. Nikawa nimetoka kanisani kuongea na pasta akasema niende wapasue tumbo langu watoe chogoo.
Wewe nitakusaidia vipi sasa?
Hata mimi sitaiba kitu ya mtu. Mimi sitaibia mtu.
Wewe, hizo ni kuku zinalia ndani ya tumbo yako.
Wenyewe na roho mbaya tu wanitakii.
Sasa mimi nitakusaidia vipi?
Nisaidia hata twende hospitali.
Wewe nenda, mimi nitakusaidia vipi sana?
Eh?
We nenda.
Shemeji unanigana.
Mambo?
Mimi niko mzima. Ni japo tu matatizo tena shida.
Ya nini sasa?
Oh, sasa una ulemavu.
Eh, hii si ulemavu, hii ni afya.
Una ulemavu. Afya.
Eh,
Kuna tumbo peke yake ni afya.
ni afya na kwa nini nasikia sana sasa makuku inalilia kwa hii tumbo yako?
Sasa nimekwambia ulemavu, majirani hawanitakii, wana roho mbaya.
Eh, na hao majirani tukiwajua tunaweza wafunga hata.
Majirani wamefanya hivi sasa sioni. Sasa twende tutembee.
Eh, huko mimi nikienda na wewe hiyo kweli si wanaweza tufunga kwa sababu ya makuku inalia kwa tumbo. Ah, wacha tu tuonane.
Sasa nikataa.
Ah, wewe mimi siwezi tembea na wewe. Hapana.
Sasa no problem.
Ah, wewe hapana.
Matatizo.
Tuonane.
Matatizo.
Sasa siku hizi naona mvua inanyesha kila siku, mawingu ni mengi. Mwaka huu mnaonaje bana? Mwaka huu mvua inanyesha sana.